Mwalimu mmoja wa mahusiano alisha kuniambia kwamba love is not a feeling, love is the choice. Akimaanisha kwamba mapenzi sio hisia, mapenzi ni uamuzi. Lakini pia kama utakuwa unamfuatilia mwalimu na mchungaji Peter Mitimingi, katika moja kati ya video zake YouTube alishawahi kuongea akasema kwamba uchumba ni kivuli cha maisha ya ndoa. Alielezea kwamba jinsi unavyoishi na mtu unavyokuwa naye katika kipindi cha uchumba, ile ni tafsiri ya jinsi utakavyoishi na mtu unapokuwa katika ndoa. Sasa pointi hii iliweza kunifanya pia nikafikiria, nikasema kwamba kumbe hata jinsi unavyoishi na mahusiano, unavyoishi na mtu katika unavyokuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi, pia inaweza ikawa ni tafsiri ya jinsi mtu atakavyokuwa kwenye ndoa ambayo mtaingia wote kwa pamoja. Kwa hiyo ikanipeleka niweze kuwaza kwamba hivi ni vitu gani ambavyo vinaweza vikamfanya mtu aweze kujua kwamba mahusiano niliyokuwa nayo sio sahihi katika maisha yangu. Ni vitu gani ambavyo vinaweza vikamfungua mtu aweze kuelewa kwamba huyu mtu nilikuwa naye sio sahihi katika maisha yangu. Kwa sababu na imani kila mmoja ashapita kwenye mahusiano, na inawezekana ni idadi ndogo sana watu ambao hawajapita katika mahusiano au hawajawa katika kipindi cha mahusiano ya kimapenzi, lakini kwa idadi kubwa sana watu wamepita katika kipindi cha mapenzi, wameweka katika mahusiano, wengine pia wako katika mahusiano mpaka sasa hivi, na wengine pia unakuta kuna wameingia mahusiano tofauti tofauti, wame break up, wameingia mahusiano mengine, wame break up, na wengine wako single. Kwa kuna wale ambao kwenye mahusiano sasa hivi na wanaendelea, kuna wale wengine ambao wali break up katika mahusiano waliokuwa nayo mara ya kwanza, wakaingia katika mahusiano mengine, na kuna wengine ambao wameamua wao kuwa single katika maisha yao. Lakini katika mahusiano ni vitu gani ambavyo mtu unaweza ukajifunza ukajua kabisa kwamba haya mahusiano niliokuwa nayo sio sahihi katika maisha yangu? Kwa sababu unajua mara kwanza mtu unapoingia naye katika mahusiano unakuwa na shamra shamra nyingi sana. Shamra shamra nyingi sana. Mtu ni kwamba anakuwa na muda naye kila siku, mtu ni anakujali kila siku, anakuwa ni msikilizaji mzuri sana tofauti na jinsi inavyokuwa. Lakini as days goes, jinsi mtu mnavyozoeana na mwenzake mliokuwa naye, mwisho wa siku mnashangaa kwamba vitu ambavyo ulikuwa unavipata mara kwanza havipo tena. Lakini nataka tujifunze kitu kimoja ambacho kinaweza kikatusaidia sisi wote kwa pamoja, ambako kwenye mahusiano ambaye labda upo single au upo kwenye mahusiano ambaye ni complicated, pia inaweza kukusaidia pia. Ni mambo gani ambayo inaweza ikawa ni ishara kuonyesha kwamba haupo katika mahusiano sahihi? Kitu cha kwanza kabisa ambacho kinaweza kikakuonyesha kwamba wewe mtu haupo katika mahusiano sahihi ni mtu kuwa msiri na wewe mnapokuwa naye katika mahusiano. Nikwambie kitu moja kwamba kama mtu ana malengo na wewe ya kimahusiano, kwamba huyu mtu ana focus kwamba mwisho wa siku atakuoa na mtengene katika ndoa, na ni lazima mtu aweze kuamini. Yaani kama mtu ana malengo na wewe ni lazima aweze kuamini. Na akikuamini lazima atakushirikisha au atakuwa ni muwazi kuweza kuambia ukweli katika maisha yako. Ni lazima atakwambia yeye jinsi alivyo, ametoka katika familia gani, wazazi wake ni watu wa namna gani, lakini pia ni mtu ambaye hatapenda kuficha katika mambo ambayo unapaswa kuweza kuyajua. Lakini mtu ambaye hana malengo na wewe ni mtu ambaye hawezi kuwa ni mwazi, mtu ambaye atakuwa ni msiri msiri sana. Ni mtu ambaye atakuficha katika mambo mengi sana. Ni mtu ambaye atakuficha katika kuambia vitu ambavyo unapaswa kuvijua katika mahusiano uliokuwa nayo, kwa sababu unakuta hana malengo na wewe. Mtu akiwa na malengo na wewe na akikuamini, lazima atakuwa open na wewe katika kuambia vitu ambavyo ni vya msingi katika maisha yenu. Lakini ishara ya pili ambayo inaweza kaonyesha kwamba wewe upo katika mahusiano ambayo sio sahihi ni mtu kutokutumia muda wa aina yote ile kushirikisha juu ya kesho yetu itakavyokuwa. Sijui kama ushapita katika mahusiano ya namna hii. Upo kwenye mahusiano na mtu inawezekana hata ni miaka miwili, lakini hashare future yote na wewe. Ideas ambazo ni mnakuwa nazo ni idea ambazo hata hazieleweki. Unakuta mnachokidiscuss ni mambo tu ya kutoka out, ni mambo labda kufanya shopping, ni umbea wa leo imetokea kitu gani, vitu kama hivyo. Lakini hakuna siku hata moja uko kwenye mahusiano hata miaka miwili, lakini hashare na wewe kuhusu future yote ambayo mtajenga kutoka pamoja. Mtu ambaye ana malengo na wewe ni mtu ambaye atakaa kushirikisha na mawazo gani juu ya kesho ambayo itakuwa ni ya kwenu kwa wote kwa pamoja. Lakini ukiona mtu anakuwa na umimi sana, vitu vingi ambavyo anaviongea ni mimi mimi, ni mimi tu, ni mimi tu. Ukimshirikisha hivi ni kama anakuwa ni mnyonge, inabidi uweze kutia mashaka. Kwa sababu inawezekana hakuoni katika ile future aliyokuwa nayo katika akili yake. Inawezekana ni hakuoni katika kesho aliyokuwa nayo katika akili yake. Ndio maana mwisho wa siku unakuta haoni umuhimu wala haoni sababu ya kuweza kushirikisha, kwa sababu anakuona hautakuwa na impact yoyote ya kesho yake jinsi itakavyokuwa. Lakini ishara tatu ambayo inaweza ikakuonesha kwamba wewe haupo katika mahusiano sahihi ni ile kuwa katika mahusiano ambayo ni ulaji. Naweza nikasema ni yani tunakuwa na consumer na producer. Sio kama utakuwa unanielewa. Unakuwa katika mahusiano ambayo kuna mtu ambaye ni yupo pale kwa ajili ya kula tu. Yaani kama ni mwanaume atakuwa pale kwa ajili ya kula kitu cha mwanamke, lakini kama ni mwanamke ni yupo kwa ajili ya kula kitu cha mwanaume. Nikimaanisha kwamba ni mtu ambaye unakuta kwamba upo katika mahusiano na mtu ambaye yeye hachangii chochote kile katika production ya namna yoyote ile katika maisha yako. Mtu ambaye hakupi moyo katika shughuli ambazo unazifanya. Mtu ambaye hasapoti katika shughuli yoyote ile ambayo unaifanya. Lakini ukivuna jambo fulani au ukivuna kitu fulani, matokeo fulani, yeye ndo anakuwa wa kwanza kuweza kushadidia kutumia kile kitu ambacho umeweza kukivuna. Hii ni ishara ambayo unaweza kukuta kwamba mahusiano uliokuwa nayo sio sahihi. Ukiona mtu yeye ni mtu anakuwa na furaha tu kipindi unapovuna kitu fulani au unapopata matokeo fulani, inabidi utie mashaka mahusiano uliokuwa nayo. Kwa sababu mtu mwenye malengo na wewe ataisha kwamba kile ambacho unakivuna anakupa mawazo ya kujua ni namna gani utakisave, ni namna gani utakiinvest, ni namna gani utakitumia pia. Ukiona mtu akupia mawazo matatu katika kile ambacho unakipata, kwamba kama kuna kitu ambacho utakipata na mtu anashadidia tu kwamba mle, mkitumie tu, mtoke shopping, mnunue sijui mfanye vitu gani ambavyo vina maana yote, nataka utie mashaka. Lakini mtu ambaye nina malengo na wewe, akiona kwamba umeproduce kitu fulani, umepata matokeo katika jambo fulani ambalo unalifanya, na akaanza kushauri kwamba hii hela itumike namna gani, uweke akiba kwa sababu gani, uinvest kitu gani, huyo mtu inabidi uweze kumwangalia kwa jicho lingine. Mtu ambaye ana malengo hawezi kuambia vitu kama hivi. Yeye atakachofocus ni kwamba kwa muda niliokuwa nao na huyu mtu natakiwa nile ambacho anakiproduce, kwa sababu akija kunigundua mtu mwingine atachukua nafasi yangu. Kwa hiyo atakachofanya ni kwamba anakula kile ambacho anakiproduce tu. Ndio maana nakwambia kwamba kuna yale mahusiano ya kuna producer na consumer. Mtu huyu ana produce, huyu ana consume. Hakuna hata mtu mmoja ambaye hakuna mtu hata ambaye huyu consumer hana uwezo wote wa kuweza kumsaidia huyu mtu mwingine, hana uwezo wa kumsaidia producer huyu. Yaani mpo kwenye mahusiano mnakuwa ni kama mpo nyinyi mnajiona kama ni wapenzi, lakini kumbe kuna mtu ambaye ni mnyonyaji tu na mwingine ni mzalishaji. Sasa hiyo hauwezi ukafika. Lakini ishara nyingine ambayo inaweza ikawa ni kiashiria kwamba mahusiano uliopo sio sahihi ni mtu kutokuwa na muda wa kuweza kuongea na wewe. Mimi nakumbuka mwalimu wangu mmoja mahusiano alishawahi kuniambia kwamba communication inajenga relationship. Na kwamba ukitaka kubomoa mahusiano yoyote, ukitaka kubomoa mahusiano yoyote, bomoa mawasiliano. Na ukitaka kujenga mahusiano yoyote, jenga mawasiliano. Sijui kama utakuwa umenielewa hapa. Ukitaka kujenga mahusiano ya namna yote yale, tengeneza mawasiliano mazuri. Na ukitaka kubomoa mahusiano yote yale, bomoa mawasiliano. Kwa hiyo mtu yote yule ambaye unakuta kwamba hana malengo yote nawe katika mahusiano ya kimapenzi uliokuwa nayo, ni mtu ambaye hataki kuwa na muda na wewe. Ni mtu ambaye yuko busy all the time. Ni mtu ambaye ukimwambia kwamba I need to talk with you, atakwambia niko busy. Na ukipata muda kuongea naye, hana focus na kile ambacho unamwambia. Ha concentrate na kile ambacho unamwambia. Utaongea labda yuko anashika simu anafanya kitu fulani, utaongea hivyo anasema anaitikia tu, hachangii chochote. Kwenye simu ndio hivyo, kama ni kuwasiliana kumpigia simu, unaweza kumtumia message akaisoma lakini asijibu chochote. Hizo ni ishara zingine. Lakini mtu ambaye ana malengo na wewe ya kimahusiano, ya kimapenzi, kwamba mtu ana focus kwamba huyu mtu nataka niwe naye kwa baadaye katika maisha yangu, ni mtu ambaye atakupa muda. Ndio maana kuna usemi mmoja unasema kwamba hakuna mtu ambaye yuko busy. Ukiwa mtu anakuambia yuko busy, jua kuna kitu kingine ambacho amekipa kipaumbele na sio wewe. Sasa kama mtu anakuambia kwamba mpo katika mahusiano alafu muda wote anakuambia yuko busy, ina maana gani? Ina maana hana muda nawe, lakini ana muda na mtu mwingine. That's simple. Kama mtu hana muda na wewe, ina maana ana muda na mtu mwingine.
Au kuna sehemu ambayo anaithamini, anaipa muda wake kuliko jinsi anavyokupa wewe, lakini unajua uko naye katika mahusiano. Kwa muda ni kipimo kizuri sana cha kujua kama mahusiano uliokuwa nayo na mtu uliokuwa naye ni sahihi au sio sahihi. Matumizi yako ya muda na mtu uliokuwa naye yanaweza akapima kwamba mahusiano uliokuwa nayo ni sahihi au sio sahihi. Cha msingi unatakiwa uzingatie vitu ambavyo nimeweza kukwambia. Mtu ambaye anathamini mahusiano ambayo anao na wewe atathamini muda, atakupa muda. Kwa sababu anajua kwamba I'm building a foundation with this person. I'm building this foundation with my partner. Kwa sababu najiona sehemu fulani na huyu mtu nilikuwa naye, kwa lazima nimpe muda tuyajenge. Lakini asipokupa muda, ina maana anatoa muda sehemu nyingine. That's simple. Lakini pia ishara nyingine ya tano ambayo inaweza inakueleza kwamba mahusiano uliokuwa nayo sio sahihi ni mtu kutokukuheshimu. Na hapa kutokuheshimu inaweza ikawa katika nyanja pana sana. Kutokuheshimu ina maana kwa jinsi anavyoongea na wewe. Kipindi cha nyuma mwanzoni nilivyokuwa kwenye mapenzi ya moto moto, mtu kwa anaongea kwa heshima na wewe, anakujibu vizuri. Mkigombana mnakaa mnasolve vitu. Lakini mnavyoendelea ukishaanza kuona viashiria vya mtu kutokuheshimu. Mtu yuko na marafiki zake, anaweza akakutukana, anaweza akakupiga, anaweza akasema mapungufu yako. Huyo ni mtu ambaye anaonyesha ishara kwamba amekuchoka na hakuhitaji katika maisha yake. Mtu ambaye akifika kwa marafiki zake au akishafika kundi la watu ni kama anakimbia hata mita 10 anakuacha nyuma. Alafu anasema uko kwenye mahusiano na wewe. Ukimwambia kutambulisha anagoma. Ni kutokuheshimu na muda mwingine ni kukudhalilisha. Kwa sababu mtu ambaye anakupenda lazima aweze kuthamini, aweze kuheshimu, aweze kufeel proud na wewe hata anapokuwa katika kundi la watu. Aseme huyu ni mtu, huyu ni mpenzi wangu na vitu vingine. Akutambulishe kwa watu. Ndio maana mimi kuna mtu mmoja alisha kuniambia kwamba unapokaa na mtu kwenye mahusiano muda mrefu, unapokaa na mtu kwenye mahusiano kwa muda mrefu, lakini akawa anashindwa kuweza kutambulisha wewe kwa watu wake wa karibu, ina maana yeye bado hajaridhika na wewe. Ina maana bado hajaona umuhimu wako katika maisha yake. Na ndio maana anaogopa kutambulisha. Anashindwa kuwa confident anapokuwa katika makundi ya watu, labda anapita na wewe. Yaani anaona kama kuna kitu fulani ambacho umepungukiwa. Na ndio maana kitu moja ambacho ni muhimu sana katika mahusiano ni kumkubali mwenzako kwa jinsi alivyo. Siku zote ukimpenda mtu kwa macho, utamwacha kwa macho yale yale. Kwa sababu ukimpenda mtu kwa macho, ina maana wewe umefanya maamuzi kwa feeling. Na feelings siku zote, hisia siku zote huwa zinabadilika. Unaweza ukampenda mtu mwingine kama umependa mtu kwa ajili ya maumbile. Kuna watu wangapi ambao wana maumbile mazuri ambayo labda unasema. Kama umependa mtu kwa ajili ya kitu fulani ambacho ni kwa macho tu, kwa ajili ya kihisia, hisia zako jinsi ulizokuwa nazo, ni watu wangapi ambao wanaweza kuwa na kitu kizuri zaidi ya yule ambaye umempenda kwa macho? Kwa ni lazima tujifunze tunapokuwa katika mahusiano sisi vijana, tusipende kwa macho. We have to make a choice. Tumpende mtu kwa jinsi alivyo, kwa jinsi unavyomuona kwa ndani jinsi alivyo. Tusimpende mtu kwa jinsi tunavyomuona kwa nje. Sasa hivi idadi kubwa sana mambo ya nje huwa sasa hivi yanatudanganya sana. Mtu kuwa na shape nzuri haimaanishi kwamba ana akili nzuri. Mtu kuwa na shape nzuri kama anavyojidanganya sisi sasa hivi vijana, haimaanishi kwamba ana future nzuri. Mtu kuwa na shape nzuri haimaanishi kwamba ana upendo mkubwa sana ndani yake. Kwa hiyo inabidi tuweze kutofautisha na tuweze kuwa na mtazamo kumwangalia mtu kwa nje na kwa ndani pia. Sio dhambi kumpenda mtu ambaye ni yuko vizuri kwa nje, lakini je, kile kilichopo nje kinawakilisha kilichomo ndani? Je, huyu mtu kwa ndani jinsi alivyo anaweza kusaidia namna gani katika safari ya kutimiza malengo aliyokuwa nayo? Je, mtu ambaye unaye anaweza kusaidia namna gani unapokuwa na familia? Je, mtu uliokuwa naye kwa jinsi alivyo ni namna gani ambavyo anaweza kutekea na ukamtekea? Mtu uliokuwa naye ni namna gani anaweza kukushauri katika unapopita katika nyakati ngumu? Kwa ni vitu ambavyo nataka tuweze kuviangalia. Ni vitu ambavyo nataka kuviangalia. Ndio maana nikwambia kwamba huo msemo ambao unasema kwamba love is not a feeling. Love is a choice. You make a choice and then vitu vingine vinaweza vikafuata. Kwa sababu feeling inabadilika. Na muda mwingi feelings zinaongozwa na tamaa.
Tamaa, unaangalia tamaa, utaangalia unatamani hichi, ukimtamani huyu utakaa naye kwa muda fulani, unamwacha unaenda kwa huyu hapa, kwa sababu ni tamaa, unaongozwa na tamaa. Feeling inabadilika muda wote, na most of the time feeling inabadilika kutokana na zile external, kwa external factors, kwa vitu vya nje, kwa muonekano wa vitu vya nje. Lakini when you make choice, utaamini kile kitu ambacho ulichokuwa nacho, utakipenda kile kitu ulichokuwa nacho. Ukimake choice, ina maana unapenda kitu kwa jinsi kilivyo, ina maana jinsi kilivyo nje na jinsi kilivyo ndani. Kwa hiyo naamini kwa video hii ya siku ya leo kwa kitu ambacho utakuwa umejifunza, lakini ningependa kujua ni kitu gani ambacho umejifunza pia zaidi katika video au ni kitu gani ambacho nimekufungua na mara kwanza kwa kijui katika video hii. Ulikuwa na mimi Lazaro Samwel, naomba kutakia wakati mwema na Mungu akubariki sana.